Ladies and gentlemen, how are you doing? It is my hope that you're doing great. Karibu sana kwenye UDOM Podcast. It's me, your girl, Shisha Urban. And of course, leo I'm happy and it's a very great pleasure and honor to have here Professor Abiud Kaswamila ambaye yeye ni rais wa Convocation. Nadhani Kiswahili fasaha ni mkutano wa kitaaluma.
Sasa.
Na leo tuko naye, tutaongelea mambo kadha wa kadha yanahusiana na convocation kwa kipindi chake ambacho amekuwa rais, ambapo tunategemea kuwa na uchaguzi mwingine hapo tarehe 4 mwezi wa 12 mnamo mwaka huu hapa wa 2024. Karibu sana Profesa.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Tungependa kujua Profesa Abiud ni nani?
Mimi ni profesa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni profesa wa masuala ya land use planning kwenye protected area bionetworks, mambo ya hifadhi, na toka 2023 mpaka toka 2020 mpaka 2023 nilikuwa rais wa convocation kipindi cha miaka 3. Normally tenure ya rais ni miaka 3. Kwa hiyo nilianza mwaka 2020 na nilikuwa nimalize 2023. Lakini katika kikao cha AGM kikao cha mwaka ikaonekana kwamba hatutaweza kufanya uchaguzi mpaka tutakapokuwa na katiba yetu. Bahati nzuri katiba sasa tunayo. Kwa hiyo tutategemea kwamba tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo kutakuwa na convocation, na katika hiyo convocation kati ya mambo mengine yatakayofanyika utafanyika uchaguzi wa viongozi mbalimbali, sio tu kwa rais, lakini pia tutafanya uchaguzi wa mweka hazina, lakini na wajumbe 6 wa EXCOM. EXCOM ni kamati tendaji ya convocation, ina wajumbe 6. Na katika wajumbe 6, mbali na rais na mweka hazina, wajumbe 6 wale tunategemea kwamba watatu watoke wawe ni academic staff, mmoja ni wahitimu wa university. Kwanza academic staff watatu, nimesema kuna nafasi 6 zile za EXCOM. Kwa hiyo watatu watakuwa ni walimu, mmoja atakuwa ni mhitimu wa UDOM ambaye ni afisa tawala, yuko kwenye utawala, na wawili watakuwa ni wahitimu wa UDOM ambao sio lazima wawe ni walioko UDOM hapa. Kwa hiyo hao ndio watakao kuwa na uchaguzi wao.
Kwa miaka 4 kama ulivyosema kwa Kenya ni miaka 3, lakini pia ukapewa hiyo honor ya kwenda kuendelea kulead kwa mwaka mmoja ambapo mpate katiba na kufanya uchaguzi.
Mitatu, yes.
Ni yapi mafanikio generally tu ambayo unadhani umeyafanikisha ndani ya kipindi hichi cha miaka 4 sasa?
Ya mafanikio nadhani ni mengi, ni mengi. Nadhani kama ulikuwepo mwaka jana kwenye convocation iliyopita, uliona kwamba kulikuwa na mabadiliko makubwa. Kwa mfano, kulikuwa na maonyesho ya wahitimu waliomaliza UDOM. Kwa hiyo waliweza kuonyesha mambo mbalimbali ambayo wanayafanya huko duniani. Hilo halikuwepo miaka ya nyuma. Lakini vile vile kama ulikuwepo, nadhani katika uongozi wangu tumejitahidi kwa mfano hata kuhamasisha watu kuelewa convocation ni nini. Kupitia hiyo elimu kuitoa kwa colleges mbalimbali, na hiyo kwa namna moja au nyingine, kama ulihudhuria convocation ya mwaka jana, idadi ya watu iliongezeka sana. Tulivyoanza convocation yetu ya kwanza, bahati nzuri nilikuwepo, convocation yetu ya kwanza wahudhuriaji walikuwa ni wachache sana, na almost kwa miaka kadhaa ilikuwa si rahisi kupata watu hata 100 kwenye convocation. Lakini mwaka jana kwa mfano Waliohudhuria walifika karibu, walikuwa zaidi ya 400. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, lakini pia katika kipindi hicho tumeweza kujihusisha na makongamano mbalimbali ya kitaaluma. Watu wengi wamealikwa kuja kutoa mihadhara, na katika mihadhara hiyo nadhani imesaidia kukitambulisha chuo nje ya maeneo ya nje ya Tanzania, kukitambulisha chuo kwa watu mbalimbali.
Watu mbalimbali.
Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mafanikio, lakini ninaamini yako mengi, nikipata muda wa kutosha na kuiandaa nadhani ingekuwa ni.
Sawa sawa. Na tunajua kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ni kati ya vyuo vikubwa, sio kwa Tanzania tu, kwa sababu pia tunapokea na wanafunzi kutoka nchi za nje wanakuja kusoma Tanzania. Kwa jambo kubwa kama hili, tunategemea kupata uchaguzi ujao hivi karibuni. Ni nini sifa haswa ambazo unadhani anatakiwa awe nazo rais ambaye atapokea kijiti chako, ambaye atatakiwa pia abebe maono ya convocation kwa miaka hii mitatu?
Asante kwa swali zuri. Labda kabla sijajibu hilo swali nielezee kidogo uchaguzi huu utakuwaje. Uchaguzi wa mwaka huu unaratibiwa na ofisi ya secretary wa convocation ambaye pia ni makamu mkuu wa chuo utawala, fedha na. Kwa hiyo utaratibu ambao tumekubaliana, kwa sababu ambao tumeupitisha kwenye AGM ni kwamba fomu zitatolewa. Fomu zitatolewa, nadhani zitakiwa zitolewe kwenye tarehe 15 ya mwezi huu kwa members wote wa convocation, ili waweze kupendekeza mtu ambaye wanadhani anaweza akawa rais wa convocation. Lakini kwa hiyo kuna hiyo nafasi kwamba members wanapendekeza mtu anayemuona kwamba huyu nadhani atatusaidia, kwa sababu kuna vigezo ambavyo tumeweka. Huyu atatusaidia kushika hiki kijiti cha rais wa convocation. Na sio tu kwenye rais, hata nafasi nyingine hivyo hivyo zitatolewa fomu. Hizi fomu nadhani zitakuwa zimetolewa, ambazo sasa mwanachama ataandika jina. Unaitwa nani shi?
Mese, Sheshe. Sheshe, Mese, Mese.
Kwa hiyo mimi nikichukua ile fomu yenyewe sio ni complex.
Yes.
Ina mambo machache sana ya kujaza pale. Kwa hiyo mimi kama ninakuona wewe unazo sifa nitakuandika pale. Sawa? Lakini hata wewe unaweza ukajiandika mwenyewe. Hizo fomu zitakwenda kwenye secretariat. Kuna watu, secretariat ya watu 6 ambayo ipo. Ile secretariat itapokea maombi yote, nominations zote, naona. Wakishapokea zile nominations watafanya shortlisting. Shortlisting. Sasa shortlisting ile ni kwamba kwa rais tumekubaliana kwamba wata shortlist watu watatu waliopendekezwa, watu watatu kwa rais na mweka hazina watatu.
Waliopendekezwa zaidi sasa kwa
Lakini kwenye nafasi nyingine zile za excom, wale 6 watapendekeza watu wawili wawili. Sasa hayo kwa hiyo baada ya mapendekezo yale yatakwenda kwenye hiyo secretariat ya watu wangapi? 6. Wao watafanya mchakato wa kuchuja. Wakishafanya ule mchakato wa kuchuja, basi wanawasiliana sasa na secretary wa convocation. Na ukishamaliza ile form ni kwamba inatumwa kwanza kwa secretary wa convocation. Secretary wa convocation ataipeleka kwenye ile kamati. Na email yake ni secretary convocation dot udom ac tz. Naona. Kwa hiyo zikisha watatuma mapendekezo hayo kwa email ya secretary, secretary atawapa hiyo kamati ya watu 6 watachuja. Kwa hiyo siku ya mkutano ndipo tutatumia hayo majina kwa ajili ya uchaguzi. Sasa naomba urudie tena, kuna kitu ambacho nilikuwa sijajibu.
Nilikuwa nataka kujua qualities au ni rais anakuja, nadhani yeye anatakiwa awe na Sifa zipi ili
Ya rais anayekuja, kwa sababu vipo vigezo katika, hata kwenye tangazo lile kuna vigezo. Baadhi ya vigezo ni uadilifu, mtu ambaye anajua vision ya UDOM na values zake, awe na uwezo wa kufanya kwa mfano mambo ya fundraising, awe na uwezo wa kutafuta resources kwa ajili ya convocation, awe lakini pia awe na integrity, ethical, hivyo vitu ambavyo ndivyo vinavyohitajika. Kwa hiyo kuna sifa zimetangazwa pale, lakini huyu rais sio lazima atoke ndani ya chuo. Yaani rais anaweza akawa ni mtu yeyote ambaye anapendekezwa, mtu yeyote ambaye anaweza akawa mhadhiri hapa au mtumishi wa chuo, graduate ambaye nimekuwa ni graduate, au graduate wa UDOM ambaye yuko nje ya chuo. Kwa hiyo hao huyo pia, hao wote wanazo, mtu aina hiyo pia anayo sifa ya kugombea urais wa convocation. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba hizo nomination forms kama zimetoka au zitatoka, na zitatoka tu mapema najua, tujitahidi kwamba watu wajitahidi kuangalia ni nani, kwa sababu tunafahamiana ni nani anaweza akatuongoza tena kwa miaka 3 ijayo, lakini kwa kutilia maanani weledi, mtu awe ethical, awe na sifa za kuongoza, ushirikiano, kuweza kuwasiliana, uwezo pia kuweza kuwasiliana na watu mbalimbali. Hicho ndicho tunachohitaji, tupate rais wa aina hiyo. Ninaamini tukiweza kuwa na rais wa aina hiyo, basi ninaamini kwamba convocation yetu ambayo bases zake ni wahitimu alumni, atakuja na vision ya ajabu kuhakikisha kwamba tuna involve hawa alumni wetu kwa kiwango kikubwa.
Umetaja alumni na umekuwa ukirudia rudia sana wanafunzi ambao wamesoma hapa, wamepata elimu hapa na kwenda kufanya kazi pengine sehemu nyingine na kutumikia taifa letu la Tanzania. Unadhani kuna umuhimu gani au kuna uzito gani wa kuendelea kutengeneza mahusiano makubwa kati ya wanafunzi ambao umewafundisha hapa na kuwa engage kwenye masuala muhimu ya chuo kama haya kwenye convocation? Na kuna umuhimu au uzito gani nyinyi mnaona mpaka kufanya hivi?
Unajua hawa wahitimu wetu hapa ndio ambassadors wa university. Sasa ambassador roles zake ni nyingi sana. Naam. Kwa hiyo ndio maana tunatilia maanani involvement ya alumni. They are the ambassadors. Na bahati nzuri toka as of now tumeshakuwa na wahitimu almost 70,000 plus. Hao ni watu wengi. Na kama ambassadors 70,000 plus, kwa sababu average tunatoa kwa mwaka almost 7,000 graduates per annum, between 7,000, kati ya 7,000 na 8,000. Sasa hao watu ambao wanakaribia 100,000 kama ambassadors, huoni kwamba ni kwa hali yoyote ile ili convocation hii UDOM iweze kusonga mbele kwa haraka, we need the support of those people in many ways. Wao wana support, wanaweza ka support university in many ways.
One thing ambacho nimekinota hapo, as long as umesoma Chuo Kikuu cha Dodoma, tayari ni mwanafamilia, like it or not, wewe ni mwanafamilia wa Chuo Kikuu cha Dodoma, hata kama umemaliza miaka 6, 7, 8 imepita, lakini bado una Chuo Kikuu cha Dodoma kinakujali sana na kina value sana mchango wako. Mheshimiwa Rais, personally wewe una vision gani kwenye convocation kwa miaka inayokuja? Unadhani kuna vitu ambavyo vitaongezeka, vitakuwa vikubwa zaidi? What's your personal vision kwa convocation miaka inayokuja na uongozi ambao unauacha sasa?
Yeah, mimi nadhani ningependa convocation inayokuja kwa wale watakaokuwa kwenye, watakaopata nafasi ya kushika nafasi kama hiyo, uwafanye. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto. Fedha kwa mfano, resources. Resources imekuwa ni shida. Nadhani tumekuwa dependent kwa chuo Kwa hiyo hatuna sources nyingine za kupata pesa, unaona. Kwa hiyo ninategemea rais ajaye aje na mikakati, awe na mikakati, awe na vision ya kuhakikisha kuona ni jinsi gani kwa mfano convocation office inaweza kugenerate resources ili kugenerate resources. Sasa mbinu ziko nyingi, inaweza ikawa ni kubuni miradi ambayo ni endelevu labda, inaweza ikawa ni fundraising. Ndio maana tunasema one of the sifa, baadhi ya sifa ni awe na uwezo wa kutafuta kuorganize vitu kama hivi fundraising. Kwa hiyo mimi nadhani ningependa kuona rais ajaye anakuwa na vision kubwa zaidi in terms of resources. How to get resources ni changamoto kubwa. Na with resources, unajua resources is everything. Resources is everything. Kwa hiyo kunapokuwa na resources, ninaamini kwamba mipango ya convocation office itakuwa ni sahihi.
Mambo yatakuwa makubwa.
Lakini kingine pia ni nadhani chuo kinajitahidi kuimarisha directorate hiyo ya internationalization, kwa sababu nyuma huko nadhani alikuwa ni mtu mmoja tu. As of now naona sasa hivi chuo kime recruit baadhi ya watu ambayo nadhani mkakati kama huo utasaidia sasa kuhakikisha kwamba yes.
Kufanya vitu kimataifa, kimataifaishaji sasa hizi convocation. Unaamini au unaona convocation ina impact gani katika kukuza au kuendeleza reputation ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Convocation ina umuhimu, ina umuhimu mkubwa kama nilivyosema, convocation members wake ni academic staff, graduates wa UDOM, na hawa graduates wa UDOM bahati nzuri wengine wana nyadhifa kubwa, wengine ni wa kawaida, lakini wote hao nadhani mawazo yao kama tutawashirikisha, kwa sababu wangependa kuona UDOM ina prosper. Sasa ukiwa engage wanaweza akatoa proposals ambazo zinaweza zikatutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo that is my view.
Kuna kitu gani au vitu gani ambavyo ni memorable kwenye kipindi chako unaweza ukasema kweli labda mwaka huu ilikuwa memorable au kuna kitu fulani nikifanya siwezi kukisahau kwa haraka au
Yeah, nadhani mimi ninachoweza kusema ni kwamba katika kipindi changu maana nilichokiona Executive Committee, ExCom imeweza kushiriki sana katika shughuli nzima za kuhakikisha kwamba convocation hizi zinafanyika vizuri. Unlike miaka ya nyuma, involvement ya ExCom haikuwa kubwa sana, lakini kwa sasa hivi ExCom wanapata taarifa kutoka kwa directorate inayohusika, wanajadili, wanatoa recommendations, alafu management ya chuo inatekeleza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hapo awali haikuwepo. Lakini kitu kingine ambacho tumekifanya kama ExCom katika utengenezaji wa katiba mpya, katiba sasa ya convocation. Nadhani sasa hivi president atakayekuja sasa atakuwa pia anaingia kwenye baraza la chuo. Unaona, katika constitution tuliyoifanya sasa hivi. Kabla yeye alikuwa hahusiki, lakini kwa sasa atakuwa ni kati ya, anashiriki kwenye baraza la chuo.
Kwa sasa atakuwa na mipango hii ya convocation inakuwa ni rahisi kuizungumzia.
Ni rahisi kuitetea, lakini anaweza pia kuitetea, lakini pia na kuielezea inapobidi. Lakini na masuala mazima ya chuo. Lakini kingine ni kwamba tulijitahidi kushirikiana sana na UDOMASA, University hii ya Academic nini Association, kwa sababu tuliona kwamba involvement UDOMASA huwezi ukawaacha wakati unafanya mikakati.
Na bahati nzuri UDOMASA pia waliweza kushiriki sana katika masuala yetu ya convocation, particularly kwenye ExCom. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo naweza kusema nimeyaona na yametokea na ni mambo mazuri.
Sawa, kwa kumalizia Mheshimiwa Rais, una kipi cha kuambia specifically hawa graduates wa mwaka huu ambao haswa ndo walengwa wa convocation ya mwaka huu kuhusiana na hichi kikao sasa au mkutano wa kitaaluma wa mwaka huu? Nini wana expect nini, watamiss nini wasipokuja? Na natamani uongee sasa na graduates ambao ndo walengwa haswa kwa asilimia kubwa sana ya graduates, mtu tunaongea nao masuala mbalimbali.
Yeah, mimi nadhani kwa hawa wahitimu wa mwaka huu wanaotegemea ni waombe tu kwamba waweze kushiriki kwa wingi. Waweze kujiona kama wao na sasa hivi wamemaliza na wameshakuwa part ya familia hii. Tuweze kubadilishana mawazo na kuweza kuhakikisha kwamba UDOM inasonga mbele.
Asante sana Mheshimiwa. Nilikuwa na Profesa Abiud Kaswamila ambaye ni rais anayemalizia majukumu, kipindi chake cha majukumu kwa miaka hii minne. Amesema vizuri hapo, tena yake ilikuwa ni miaka mitatu, lakini ameongezewa mwaka mmoja kwa ajili ya kuendelea kabla ya uchaguzi ambao utafanyika mwaka huu hapa Disemba tarehe 4. Niwakaribishe sana kwenye convocation ya mwaka huu wa hitimu, academicians, alumni na wote ambao tunahusika kwenye convocation. Tuje tufanye uchaguzi, tumtafute rais ambaye atabeba maono tena miaka mitatu inayokuja, na tufurahi, tutaenjoy. Nadhani siku hiyo kutakuwa kuna maonyesho kama alivyosema, kutakuwa kuna vitu vingi, na nikusihi tu usikose kujiunga nasi katika convocation ya mwaka huu. Naitwa Mercy Macha, Shesha Urban on Instagram. Karibu tena kwenye UDOM Podcast. Next time we will be here na tutaendelea kuwa na guest ambao wako kama mnavyoona. Thank you guys so much, na nawakaribisha tena wakati mwingine. Asante sana Profesa.